أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika darsa ya tano katika mlango wa kwanza kabisa wa darsa zetu hizi za saumu, basi katika mlango huu ambao ndio tunamalizia katika mlango wa kwanza darsa hii ya tano, kutakuwa kuna tanbihat, baadhi ya ukumbusho katika baadhi ya masail ambayo ni muhimu mtu kuyajua. Jambo la mwanzo kabisa katika tanbihi, ikiwa mtu hajui katika mwezi wa Ramadhani siku zimepita, hajui ngapi ambazo kawacha na anataka kulipa. Kwa hivyo hapa itabidi yeye alipe mpaka pale atakapohisi katika nafsi yake ya kwamba hapa nimeshalipa. Maana yake mtu anaweza akaacha jambo akajua ya kwamba ni baina ya 5 na 10. Kwa hiyo akipiga 10 anajua mimi hapa nishalipa. Kwa hivyo na mtu ikiwa imempita Ramadhani tahawunan wa takasulan, kwa uvivu, ikawa kuna baadhi ya Ramadhani hajui ngapi kaacha, saumu ngapi zilizobaki, basi inachotakikana afunge mpaka pale atakapopata itmiinan, utulivu wa moyo ya kwamba yeye ameshalipa. Alimamu Salimi rahimahullahu taala anasema wama bihi alqalbu wama bihi qalbun qad itma'anna yasihu an ya'khudhahu man dhanna, na yule mtu ambaye moyo wake umeshatulizana, basi inafaa kuchukua hukumu hiyo kwa mwenye kudhania. Kwa hivyo hii ni tanbihi ya mwanzo ambayo tunaifanyia katika masala haya ya ikiwa mtu ameacha. Tanbihi ya pili au masala katika masaili ya tanbihati tofauti tofauti, maulama wametofautiana kuhusu kuitwa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini imeitwa Ramadhani mwezi wa Ramadhani? Wako wanaosema kwa sababu lianna ayamaha tarmidhu dhunuba, kwa sababu siku zake zinachoma madhambi. Kwa hivyo wakasema kwa sababu inatokana na kitendo armadha, yani kuunguza. Kwa hiyo yanaunguza madhambi, ndio maana ikaitwa Ramadhan, yani kazi yake ni kuchoma na kuunguza yale madhambi. Na wengine wanasema ya kwamba inatokana na kwamba mara nyingi inatokana mwezi wa Ramadhani kunakuwa kuna jua kali, sawa, hasa katika zile nchi za Arabuni, wakati mwingine inakuwa ni wakati wa jua, basi ndio ikaitwa hivyo. Na Sheikh Al-Khalili Allah mtukufu ambakishe, anaona hii ndiyo sababu ya kuitwa Ramadhan Ramadhan. Almasala thania, masala ya pili, baadhi ya watu wapo wamesema ya kwamba haifai kuita Ramadhani peke yake. Mtu akasema tu nimefunga Ramadhani, kwamba ni lazima atangulize na shahr, kwamba nimefunga mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Na jawabu sahihi kabisa katika masala haya ni kwamba si lazima mtu kutanguliza mwezi wa Ramadhani, kwani zimekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ambazo zinasema walau alimtum ma fi fadli ramadhana latamannaitum an yakuna sana, lau mngelijua ya kwamba ni fadhila gani zinapatikana ndani ya Ramadhani mngelitamani ukabakia hiyo Ramadhani mwaka mzima. Kwa hivyo baadhi ya watu wanaleta mpaka hadithi la takulu Ramadhan, msiite tu Ramadhani. Hadithi hii bila shaka ni batil na haikubaliki. Kwa hivyo hakuna haja ya kurefusha maneno katika maudhui hii kwa hadithi ambazo hazikubaliki. Jambo la tatu katika masala ambayo tunayafanyia tanbihi, umma umekubaliana, mimma ittafaqat alayhi ummatul islami anna siyama almafrudha alayha huwa siyamu Ramadhan.
Umma umekubaliana ya kwamba funga ambayo ni ya faridha basi ni funga ya Ramadhani. Kwa hivyo hii hawana shaka, lakini wametofautiana kwenye masala kwamba hal kabla ya Ramadhan ilikuwepo funga ya lazima nyingine, au Ramadhani ndiyo funga ya mwanzo kabisa kufaradhishwa kwa Waislamu? Pakasemwa, wako waliosema ipo saumu huko nyuma inaitwa Ashura. Hii saumu ya Ashura ndiyo ilikuwa ya lazima, kisha ikafutwa, alafu ikaja Ramadhani. Na wao wametoa dalili hadithi ya Sayyida Aisha radhiallahu tabaraka wa taala anha kwamba Sayyida Aisha akapokea, kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Ashura yani ambayo ni mwezi 10 Muharram, ilikuwa ni siku inayofungwa na Makuraishi tangu kabla ya Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiifunga. Alipokuja Madina, Mtume akaifunga, wa amara nnasa bisiyami, na akawaamrisha watu kuifunga. Falamma furidha Ramadhan, ilipofaradhishwa sasa mwezi wa Ramadhani, kana huwa alfaridha, ikawa hiyo ndiyo lazima. Waturika yaumu Ashura, na ikaachwa siku hiyo ya mwezi 10 Muharram. Faman shaa sama, atakayetaka atafunga hiyo Ashura, waman shaa taraka, atakayetaka ataiwacha. Walakin fi siyamihi thawabun adhim, lakini katika funga yake kuna thawabu iliyokuwa kubwa. Na wapo katika maulama ambao wamesema kwamba faridha ya Ramadhan ndiyo iliyokuwa ya mwanzo na hapana faridha nyingine yoyote ya funga kabla yake. Na amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyotolewa ya kufunga mwezi wa Ashura ilikuwa ni ya mandub, yani haikuwa ni lazima kama faridha, ilikuwa ni mtu mwenye kupendelea. Wa ala kulli hal, na hii rai inayosema kwamba Ashura haikuwa ni amri ya lazima, bali ilikuwa ni amri ya sunna ambayo mtu anaweza kufanya au akawacha, hiyo ndiyo ambayo amemili, ameelekea katika rai hiyo shekhe wetu mwanahadithi bingwa Said ibn Mabruk al-Qanubi, Mwenyezi Mungu amhifadhi na atuweke katika njia za kheri za kufuata nyayo zao. Lakini kwa hivyo hiyo ni masala, lakini almuhimu walichokubaliana wanachuoni wote sasa hivi ni kwamba ya lazima ni faridha ya Ramadhan na Ashura ni sunna. Masala ya nne na ya mwisho kabisa katika masala haya ambayo tunayafanyia tanbihat na kwayo tunahitimisha mlango huu wa mwanzo katika mlango wa funga ni kwamba ikhtalafa alfuqahau walmufassiruna fi siyami ramadhana hal kana azimatan mutaayina min albidaya am anna almuslimina kanu mukhayarina baina siyami wal-it'am. Wametofautiana hal faridha ya Ramadhani ilikuwa tangu mwanzo ni lazima kufunga au kuna wakati mtu alikhiarishwa, anayetaka kufunga sawa na anayetaka kuwapa maskini chakula halafu asifunge sawa, yani mwanzo. Lakini sasa hivi wote wanakubaliana kwamba ni lazima mtu kufunga. Na sababu la aya ni katika kutafsiri kauli yake, sababu ya tofauti ambayo hii iliyokuja, yani kabla ilikuwa vipi, katika kutafsiri hii tofauti, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Hili neno wa ala alladhina yutiquna, basi ilivyokuja ndiyo ambayo imesababisha hii khilafu, kwamba wale ambao hawawezi sawa, na wengine wakasema wale ambao wanaweza lakini wanaweza kutoa fidia. Kwenye neno yutiquna wako waliotafsiri hawawezi ala takdiri katika lugha kwamba wa ala alladhina la yutiquna, na wengine wamesema la ala alladhina yutiquna, kwa wale ambao wenye kuweza sawa. Kwa hivyo wakasema hivyo, lakini ala alumum, kwa ujumla jamala ni kwamba Waislamu kwa ujumla wote wanakubaliana kwamba inachotakikana sasa hivi ni kufunga. Kwa hivyo na rai ya mufti Na bingwa wa wenye kufasiri Qur'ani katika zama zetu Sheikh Al-Khalili, Mwenyezi Mungu ambakishe na atunufaishe kwa elimu yake, ni kwamba hizi aya zote hizi haiwezekani zikafutwa, kwa sababu ni ayatun muhkamatun, ni aya ambazo hazina tafsiri isipokuwa ni moja. Kwa hivyo yeye amekwenda katika rai wa ala alladhina yutiquna, na wale ambao wasioweza, kwamba hii aya maana yake ni kwa wale ambao wasioweza, fidyatun taamu miskin, wao ndio inatakiwa watoe fidia kwa ajili ya kuwapa maskini. Na hawa wasioweza ni wale wasioweza kabisa, kiasi kwamba hawawezi hata baadaye kupoa wakalipa. Kwa mfano mtu ambaye amefikia sheikhuha, uzee uliopitiliza, ikawa hawezi, au mtu mwingine ana maradhi muzmina, maradhi yenye kuendelea na yanayomtaka awe anakula. Kama baadhi ya watu sukari yao inafikia ni lazima atembee na chakula. Sasa kwa namna hii yeye anakuwa hawezi, daktari anamwambia huwezi we ukabaki tangu asubuhi mpaka jioni bila kula. Sasa mtu kama huyu ndiye aya hii inamhusu, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, na wale wasioweza watoe fidia kwa kuwalisha maskini. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhana jalla jalalu atufahamishe na atujulishe na atutakabalie yale ya kheri ambayo tunayoyafanya, na atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, na atujalie kufunga kwa kheri, na atutakabalie na atufanye sisi ni katika wale utakau minan nar. Tutakutana tena inshallah katika halqa zinazofuata ambazo zitakuwa ni albabu thani, mlango wa pili, fi thubuti shahri Ramadhan, namna gani tutathibitisha kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Barakallahu fikum wa ila liqa, tabiuna.
يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.